Leo ni tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 2020, nikizungumza Friday. Yes, karibuni sana. Hii ni J4TV na mimi naitwa Omari Jumanne Kambangwa. Yes, kama kawaida the updates baada ya ngoma ya Wanga kutamba na kupostiwa na watu wakubwa kama kiwemo kina Swizbeat, Timbaland, lakini pia na msanii maarufu au nguri mwanadada Alicia Keys, au sio? Sasa Diamond Platnumz ameamua kuibukia huko huko New York, au sio? Diamond Platnumz pamoja na Lukamba na Babutale wako sasa hivi kwa Swizbeat, au sio? Na kama unavyojua Diamond ni mtu ambaye anapenda sana kutumia fursa, hivyo basi ameweza kufika huko na kwa ajili ya kufanya moja mbili tatu, kwa sababu picha mbili kadhaa ikionekana yuko studio nini na amepiga picha na watu haonguli kabisa katika muziki duniani au ukizungumzia barani Ulaya. So binafsi sijajua whether Diamond Platnumz ana mawazo gani au ana idea gani mpaka akaamua kuwatembelea moja kwa moja huko Marekani ama vipi. Sasa sijajua kama Swizbeat ataenda kutengeneza mdundo wa singeli ili Mondi aweze kupita ama watatengeneza mziki ambao wao wameuzoea kuufanya, maana ilionekana kwamba Swizbeat yeye amependa ile beat ambayo za singeli nini zisivyofanywa hivyo ilivyofanywa vizuri na hivyo. Sasa sijajua kwamba Diamond Platnumz ataenda kuimba na Swizbeat pia au watatengeneza collab na nani au ndo collab yake na Lil Wayne itatimia ama vipi. Lakini hivyo kama tunavyojua Diamond ni mtu ambaye hucheza na fursa, na fursa kama hii hapo imekaribia na imekuja. Okay, for more information usiache kusubscribe, kulike, kushare pamoja na washikaji. See you next time ili kwa mastori mingi mingi na moko moko ndani ya J4TV. Ciao.
Don't.